Niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa nafasi hii ya kuja kujifunza kwenye jambo hili, lakini niwashukuru sana waheshimiwa wajumbe kwa contribution yenu, lakini na support yenu kwa kuona umuhimu wa jambo hili. Bado tunakiri kwa Zanzibar ni eneo jipya na tunahitaji kuendelea kujifunza ili kutumia fursa hii ambayo tunaweza kuipata, na kama ambavyo wataalamu wametueleza kwamba kuna fursa nzuri na kwa Zanzibar kuna nafasi kubwa ambayo tunaweza tukafaidika zaidi. Sasa kama ambavyo waheshimiwa mmeelekeza kwamba sasa kazi ni kwetu, na mimi naamini serikali tuko serious na hili jambo, tutalishughulikia ipasavyo. Na nawashukuru wenzetu wa World Bank kutuahidi kwamba wataendelea kutupa ushirikiano mkubwa, na mimi nashauri sana tuendelee na hasa kwenye ile technical support.
Watupe elimu juu ya biashara ya carbon. Mheshimiwa, leo siku imefika na tumewapata ndugu zetu hawa wa Benki ya Dunia kuja kutupa elimu hii. Na waomba ndugu zangu tukae kwa makini, tuwasikilize, tupate kile ambacho tulikuwa tunakihitaji ili tuweze kujua tunafaidika vipi katika nchi yetu katika biashara hii ya carbon ambayo ni muhimu kwa uchumi wetu.
Carbon markets offer a platform for innovation, collaboration, and action. By engaging these markets, governments, businesses, and communities can access new resources, attract investments in green technologies, and support initiatives that protect the ecosystem and livelihoods. For Zanzibar, this can mean unlocking opportunities that align with your aspirations for economic diversification, environmental conservation, and climate resilience.
To our academic institution. For us, for the time being, we just the first time we're here, but we need to be included in our education system because it's a business, it's a world business, and we should be there. We have no way. My kids always say, "Mom, we have no way out here." So the same, this business, as a nation, we have no way out. So my advice for international organizations like World Bank and so on and so forth, they have to see how they can help us to integrate this idea in our curriculum so it become a normal business like other business that we have, knowing that now we have artificial intelligence, everything can be integrated. That is my advice, because for me, I'm still learning here. The first time I have to learn, but also my kids in school, they need to know this issue. That is my advice. Thank you.
Neema ziendelee.